Sababu bila afya msingekuwa hapa. Kwa hiyo najitunza vizuri. Mungu awabariki sana. Lakini kwa sababu naweza nisipate fursa tena ya kuzungumza, nizungumze mambo mawili. Kwanza, ninawashukuru sana kwa maombi yenu. Kusikia hapa kwamba mchungaji alikuwa amekusudia kanisa liombe kwa ajili ya uchaguzi, maana yake mnatuombea sana sisi viongozi wa kisiasa. Tunawashukuru sana kwa maombi yenu. Lakini pia niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mnauonesha huko kwenye jamii. Wengine pengine tumeshakutana hapa na pale, lakini ninawashukuru sana. Inawezekana kabisa msipate fursa ya kuwasikia viongozi wengi wakizungumza nanyi, lakini mzichukue salamu hizi kwa niaba yao wote. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu kama kanisa, mnashirikiana na viongozi wa serikali maeneo mbalimbali. Asanteni sana. Na kwenye hili la maombi, taifa lilipitia wakati mgumu kidogo, lakini sisi Mungu ametupa neema, ametupa kiongozi mzuri, rais wetu ambaye ametuongoza vizuri katika neema ya Kristo, na hata sasa tuko kwenye ibada. Mataifa mengine hata kwenye ibada hawaendi, na hata wakienda, Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakienda lazima wajifunike sura zao. Kwa hiyo ili ujue huyu ni nani lazima ajifunue kidogo ama azungumze ndio ujue ala, kumbe huyu ni fulani. Lakini sisi tunakaa kwa uhuru kabisa, tukimwabudu Mungu, tukizungumza pamoja, tukitakiana amani. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Na wachungaji pia tunashukuru sana kwa sababu katika kipindi hicho mliweza kuituliza jamii, lakini pia kuwatuliza watu wa Mungu kwamba waendelee kuja kwenye ibada tukiwa tunamwamini Mungu kwamba angetuponya kama taifa, na Mungu amefanya hivyo. Tunawashukuru sana kwa maombi yenu. Lakini niseme neno moja. Sisi kama watu wa Mungu hatutakiwi kuzimia roho. Unajua, nilikuwa naangalia hapa, mimi kila mahali nikienda huwa najifunza. Nimefurahi kuona kwaya kuu. Sio kwamba zingine sijaziona jamani, nimeziona, lakini hizo ni za katika mazingira ya nitasema vijana wenzangu, lakini kimsingi mimi niko kwenye kwaya kuu. Lakini nimefurahi kuwaona watu ambao pengine ni wa umri mdogo kuliko mimi. Mimi jamani si mdogo, ni vile tu mwili sina sana, lakini wadogo ambao wako kwenye kwaya kuu. Inaonyesha kwamba kwaya kuu itaendelea kuitwa kuu, lakini pia si kwaya ya wazee, ni kwaya ambayo yeyote anaweza kuimba. Na mimi nafurahi kwamba mnawarithisha hata hawa walio vijana kuweza kuendelea na hiyo kazi. Jambo moja ambalo natamani, kwa kuwa nimepata fursa ya kutoa salamu, ambalo ningependa usharika wa Itua huo unakumbuka, ni kujifunza kusamehe watu wengine waliokosea. Nilikuwa nasikiliza wimbo wa kwaya kuu hapa wa pili nadhani, wameimba kuhusu kusaidia wahitaji. Nadhani ni wimbo wa pili ulikuwa na ujumbe kama huo. Sasa nikawa nakumbuka namna ambavyo wakati Ayubu akipitia majaribu, wengi walikimbia, ndugu hata marafiki, na wenyewe walikuwa wakimsema sema vibaya hivi, lakini tunaambiwa katika Biblia mwisho wake ulikuwa mwema. Lakini mwisho wake haukuja ghafla kuja kuwa mwema, ulikuwa na utaratibu ambao uliwekwa. Na utaratibu uliokuwa umewekwa, wale waliokuwa wanamsimanga Ayubu, marafiki zake, walitumwa kumpelekea Ayubu sadaka ili awaombee, ili Mungu awasamehe. Sio kwamba Mungu alishindwa kuwasamehe yeye mwenyewe, kwamba ombeni toba nami nitawasamehe, lakini aliwaambia waende kwa Ayubu ili Ayubu awaombee kwa Mungu na Mungu awasamehe. Sasa walipoenda kwa Ayubu hawakwenda mikono mitupu. Aliwaambia waende na vitu, na aliwatajia kila mtu aende na kitu gani. Nitaenda kusoma Ayubu 42. Halafu Biblia inasema katika mstari wa 10, Ayubu kile ama tuseme yale mateso aliyokuwa nayo yaliondoka baada ya yeye kuwaombea wale rafiki zake. Sasa nawaza hawa ni watu waliokuwa watesi wake, lakini Mungu aliwalazimisha kwenda kwa Ayubu, lakini pia Ayubu akalazimika kuwaombea kwa Mungu. Si kazi rahisi.
Si kazi rahisi, kwa sababu na yeye Ayubu jamani hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu. Tujifunze kwake leo kusamehe, kwa sababu bila hivyo asingeweza kwenda mbele za Mungu kuwaombea watesi wake. Na ukiwa na moyo wa kusamehe, Mungu atakupa amani, kwa sababu unapomsamehe mwingine si kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili yako wewe uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa na mstari naupenda sana. Naupenda sana huu mstari uko katika Zaburi 119 mstari wa 165. Unasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Sasa huyu mwimba Zaburi ukienda kufuatilia ule mtiririko utagundua kwamba maandiko kwenye Biblia yako mengi. Sasa hutegemea wewe umeamua kusimama na upi. Kuna watu wanasimamia yeye asikwazwe, yani yeye ndo awe kama amewekwa kwenye yai hivi, kwa kiguso kidogo anapasuka, yani yeye yani yuko kwenye yai yani. Kwa hiyo mtunze kama yai, ukimgusa kidogo tu ameshakwazika, na yeye ameshika mstari wa ole wake aletaye makwazo. Yeye ameamua kushika huo. Kwa hiyo ole wa wewe unayemgusa. Ila yeye anasahau kwamba kuna mstari unasema anaipenda sheria ya Bwana hana la kumkwaza. Sasa huyo aliyekugusa wewe, kwa nini unakwazika na unataka ole iende kwa mwenzio? Kwa nini wewe usiwe na amani nyingi? Maana unaipenda sheria ya Bwana. Hata aliyekukwaza aishie nalo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoke na hilo neno, kujifunza kusamehe. Pamoja na magumu yote aliyoyapitia Ayubu, aliweza kuwasamehe watesi wake. Aliweza kuwaombea msamaha kwa Mungu, na Mungu akaondoa mateso ya Ayubu. Tunaambiwa habari za watoto wake. Alikuwa na mabinti watatu na vijana 7 mwishoni, na alikuwa tajiri sana kupita mwanzo. Na alikuwa na watoto wazuri, wanasema hakukuwa na mabinti kama hao. Sijui sasa aliruhusu wale watoto waolewe, Biblia haisemi. Lakini inasema alikuwa na mabinti wazuri ambao hawakuwahi kupata kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni baada ya kuwaombea wale waliokuwa wakimtesa. Ukiambiwa jambo na Bwana lifanye kwa uaminifu. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Nimefurahi kuabudu pamoja nanyi.